Habari, karibu katika channel yetu ya AJAKAI ICT Company. Sisi ni watu wa IT, tunajihusisha na kutoa huduma mbalimbali za IT. Ukitaka msaada mbalimbali, kama simu yako inasumbua, kompyuta yako inasumbua, ina changamoto, social media yako kuna changamoto fulani, issue yoyote ya kuhusiana na masuala ya IT, unaweza kutembelea kwenye hiyo website yetu iliyopita hapo awali na ukachati na watu mbalimbali, lakini vile vile na timu yetu nzima ya IT ili kusudi kusolve ile tatizo lako. Leo tutaenda kuelezea sababu 14 ambazo zinaweza zikafanya kompyuta yako iwe slow wakati unavyoitumia. Tutaenda kuangalia hizo sababu, lakini vile vile tunaenda kuangalia na njia za kufix hiyo tatizo. Lakini na tunafahamu kwamba ni changamoto kubwa sana inawakabili hiyo watu. Unajikuta kompyuta ulinunua mpya tu dukani, lakini vile vile RAM, uwezo wa RAM, uwezo wa processor, lakini vile vile graphics card, hata issue za hardware na vitu vingine vikawa viko vizuri, na hata ulivyokuwa unaitumia unajikuta speed yake ilikuwa iko vizuri, hata unavyokuwa una copy, unavyokuwa unafungua kwenye internet na vitu vingine unajikuta speed iko vizuri tu, lakini baadaye unapoendelea kuitumia ile kompyuta yako unajikuta speed na vitu vingine vinaanza kuchoka na vinapungua ile speed yake. Sasa kidogo inakuwa inapunguza ufanisi wako wa kazi. Unajikuta kazi ilitakiwa kufanyika ndani ya dakika 15 au dakika au nusu saa, unaweza ukaifanya hiyo kazi masaa mawili mpaka matatu. Sasa kidogo ni changamoto kwenye masuala yetu ya kazi. Sasa tutaenda kuelezea sababu moja moja ambayo inaweza kufanya kompyuta yako ikawa slow, lakini vile vile na solution au njia za kutibu hiyo tatizo. Sababu ya kwanza tunasema ni yani issue ya kwanza, unatakiwa kurestart kompyuta yako kama kompyuta yako ina changamoto iko slow, kwamba umeiona kwamba iko slow, inategemea kwamba ipo kwenye hali gani. Lakini sababu ya kwanza tunasema unaitakiwa kurestart kompyuta yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna background process mbalimbali ambazo zinaweza zikafanyika ambazo wewe huzioni. Kompyuta wakati wote inapokuwa inawaka tu nyuma, yani background process huwa ni nyingi zinafanya kazi. Unaweza ukaiangalia hujafungua kitu chochote kwenye kompyuta yako, huja play nyimbo wala hujafungua faili lolote, lakini pale kompyuta inapokuwa inakaa tu, nyuma yake kuna baadhi ya applications nyingi ambazo zinakuwa zina run ambazo wewe huzioni. Kwa hiyo processor anakuwa anazishughulikia zile processing. Sasa kuna baadhi ya application huwa zinaanza kutangulia za kwanza, yani zinataka zianze za kwanza kabla zile zingine ambazo zinazofuata. Kwa hiyo wakati huu processor anakuwa yuko busy kuzishughulikia zile processing ambazo zilizoanza kutangulia. Sasa hiyo processing yako ya unayoifuata unajikuta inakuwa too late. Kwa hiyo mpaka amalize zile processing za mwanzo za awali ambazo zilizokuwepo ambazo ndo zinashughulikiwa kwa wakati huu, alafu kisha ndo aendelee na hiyo process yako, na ndio maana inaweza kusababisha kompyuta ikawa slow. Sasa unapokuwa una restart kompyuta yako unaweza ukatibu kidogo, unaweza ukatibu kidogo ile tatizo, kwa sababu unajikuta ile processing ambayo ulikuwa umefanya mwanzo, zile background ambazo zilizokuwa nyingi zinafanya processing zinakuwa unazifunga, alafu ukiiwasha kompyuta yako tena mpya, basi unajikuta hiyo processing zako sasa za kipindi ambacho sasa ulikuwa unataka kuzifanya ndo zinaanza kushughulikiwa, kwa sababu zile ndo zilikuwa zinafanya processor iwe busy zaidi, kwa sababu ziko background ambazo zinaweza kufanya kazi. As a solution ambayo tunaweza tukafanya hapa, kama nilivyosema, ni kwamba unatakiwa ufunge zile program zako zote ambazo huzitumii kwa wakati huu. Maana kuna wakati mwingine mtu anaweza akafungua programu hiyo alafu azitumie, zinakaa tu pale kwenye taskbar. Anashughulika tena na program. Sasa zile ambazo alizokuwa anafungua ni kwamba background zinaendelea kufanyiwa kazi ndani bila yeye kujua, alafu unajikuta na ile ambayo yeye anaifungua kwa wakati huu, basi msongamano unakuwa kwa mwingi. Sasa nini unashauriwa ni kwamba unatakiwa ufunge zile program zako zote ambazo huzitumii, au alafu then baadaye unaweza ukarestart kompyuta yako. Kwa hiyo kurestart kompyuta yetu nafikiri tunajua, unaweza ukaenda kwenye shutdown, alafu utabonyeza kwenye restart, alafu kisha itazima kompyuta yako, alafu kisha iwashe uone kwamba je, bado iko vile vile au la.
Lakini vile vile kuna baadhi ya program, niendelee kuelezea hapa, kuna baadhi ya program tunavyokuwa tunafanya installations ni kwamba tunaweza tuka upgrade kitu fulani au program fulani kwenye kompyuta yako. Unapo upgrade kuna notification fulani ambayo unaweza ukapata kwamba je, unataka kurestart nao kompyuta yako au unataka kurestart later kompyuta yako baada ya kufanya installation au kufanya upgrade ya ile program. Sasa ukisema nataka kurestart later, basi ile program kidogo inaweza ikazuia ile background yake, na vile vile unaweza kuleta hiyo dosari ya kufanya kompyuta yako iko slow. Kwa hiyo ni bora useme urestart kwa wakati huo, ili kusudi kompyuta ikirestart kwa wakati huo, basi baadaye itakapoamka, maana yake ni kwamba ile program itakuwa tayari imeshaisha. Kwa hiyo hata ile background haitakuwepo tena. Sasa kuna changamoto kama hiyo, unajikuta program inakwambia notification yake inakwambia kwamba je, unataka kurestart kompyuta yako saizi au unataka kurestart kompyuta yako later. Unajikuta mtu ana cancel ile message, anaendelea na vitu vingine bila kujua kwamba anaendelea kuongeza mzigo wa background yake. Hiyo ni sababu yetu ya kwanza au ni kitu cha kwanza ambacho kinaweza kusababisha kompyuta ikawa iko slow. Kitu cha pili tunasema program zikiwa nyingi sana kwenye browser yako, kwenye tabu hiyo, hususan kwenye issue ya internet. Kuna wakati mwingine unajikuta mtu anafungua internet, ana browse labda website fulani. Akisha browse ile website fulani haifungi, anafungua tena browser nyingine, anafungua tena browser nyingine. Kwa hiyo unajikuta ndani ya browser moja kuna tabu kama 30 au 40 zimejazana kule juu, ziko nyingi sana. Kwa hiyo kila tabu moja kama hujaifunga, kwa hiyo unajikuta accumulation zile za tabs zinavyokuwa nyingi, basi zile program zinakuwa zina run kwa muda huo huo, kwamba ile tab zote 30 huyu ana run, huyu ana run, kwa sababu iko active. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinachokuwa kiko active kwenye kompyuta, basi processor anazifanyia kazi wewe bila kujua. Kwa hiyo mbele unaweza ukaona kwamba naifanyia kazi kitu hicho tu, lakini ndani au background yake ya processor anakuwa ana vitu vingi sana ambavyo anavyokuwa anafanyaje, anafanya processing. Kwa hiyo unajikuta zile tabu zote 30 ambazo ulizofungua hapa nyuma ukiziangalia zote ziko active na anazifanyia processing. Kwa hiyo ile tabu kama unaifungua ya 31 unajikuta speed itakuwa very slow. Kwa nini inakuwa iko slow? Kwa sababu huku nyuma tayari ulishazifungua zile tabu nyingi na ulikuwa una browse tu bila kuzifunga zile tabu. Kwa hiyo shida iko hapo. Kwa hiyo unapokuwa unaendelea kuziendeleza kuzifungua tabu nyingi wakati ipo kwenye internet, na hii imekuwa changamoto ya watu wengi sana. Unajikuta mtu akifungua nani hiyo website unajikuta afungi, anaendelea kufungua nyingine, anaendelea wakati ile ya mwanzo tayari alishaitumia, ilitakiwa tu aifunge, lakini unajikuta mwisho wa siku mtu anaendelea kufungua na kufungua. Hata wewe ambao unaijua unajikuta ukiingia kwenye au ukimwangalia pale anachokifanya, unajikuta mabrowser yako mengi au tabu ziko nyingi ambazo alizozifungua wakati anatumia kwenye internet. Inakuwa kama mauchafu, lakini sio uchafu tu, lakini vile vile unasababisha processor akawa busy zaidi, kwa sababu tayari kuna processing nyingi ambazo umemkabidhi aendelee kuzifanyia kazi. Lakini vile vile unaweza uka reduce, ukapunguza ile amount ya RAM, kwa sababu vile tunajua kwamba RAM ndo anafanya kazi bega kwa bega na processor. Kwa hiyo na vitu vyote ambavyo vinavyotoka kwa RAM ndo anamkabidhi processor ili kusudi aweze kufanya kazi. Kwa hiyo amount ya RAM vile vile unaweza ukaipunguza kwa wakati huo, sababu kila action ambayo unaifanya ukiifungua pale umemkabidhi RAM ule mzigo, ile storage. Kwa hiyo RAM atapeleka kule kwenye processor ili kusudi aweze kufanyia kazi. Kwa hiyo kama RAM atakuwa yuko mdogo na RAM vile vile ile amount yake storage au memory utaendelea kuipunguza na kuipunguza na kuipunguza. Kwa hiyo mwisho wa siku RAM atakuwa ametaitiwa, alafu running time yake na itaendelea kuwa slow, kwa sababu tayari umempa vitu vingi sana ambavyo RAM mwenyewe amount yake huenda labda ni GB 2 au GB 4, na ukafanya kadiri unavyoendelea kufungua zile browser unaendelea kureduce ile amount ya RAM. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta RAM amount yake inakuwa iko ndogo, na ndio maana browser za mbele unavyoendelea kuzifungua zaidi na zaidi na speed inaendelea kupungua na kupungua. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto za watu wengi sana, ni kwamba mtu afungi ile browser yake ya kwanza na ni tabu yake ya kwanza, anaendelea na nyingine, anaendelea na nyingine. Kwa hiyo kama uitumii ni bora uifunge. Sasa solution ni nini? Kama nilivyoelezea hapa nigusa, ni kwamba kama una tabu zako nyingi sana ambazo umezifungua, lakini vile vile hizo tabu nazo za muhimu hutaki kuzifunga, labda kwa Baadaye unataka vile vile kuzitumia, basi kuna menu ambazo ipo kwenye browser yako. Unaweza ukaenda pale kwenye bookmark, ukabonyeza ile bookmark. Ukibonyeza bookmark ukasitengenezea folder, ukaandika pale jina la folder kwenye hizo tabu zako zote. Kwa hiyo inategemea kwamba je, unataka kubookmark tabu moja au unataka kubookmark tabu zote. Alafu vile vile uka rename pale folder, ukaandika folder lako kwamba browser zangu folder yake ni hii hapa, afu kisha ukasave. Kwa hiyo hata baadaye kama unataka kutumia, basi utafungua ile bookmark yako unaendelea na kazi kwa wakati huu, kwa sababu utakapofunga ukisave ukifunga, manake utaizuia kidogo ile memory ya RAM kidogo, amount itakuwa iko bado iko pale pale, hujaichukua ipasavyo, lakini vile vile hata processor utampunguzia kazi za kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukafanikisha kompyuta yako ikawa na kasi kama kawaida. Kwa hiyo matumizi vile vile ya kompyuta haya mabaya yanaweza kusababisha kompyuta yako ikawa slow, hususan kwenye internet kama tulivyosema. Sasa twende kwenye sababu ya tatu. Sababu ya tatu tunasema vile vile kwenye issue ya kurun program nyingi kwa wakati mmoja. Kama tunavyosema unarun program kama awali ambao tulivyokuwa tumesema unarun program nyingi kwa wakati mmoja. Sasa kama tulivyosema, unapokuwa unarun program nyingi kwa wakati mmoja, RAM memory yake unakuwa unaipunguza power yake ya speed, lakini capacity yake, lakini vile vile hata processor au CPU vile vile unampunguzia speed. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya program ambazo ulizokuwa umerun uzitumii kwa wakati huu, zinaendelea kufanyika kazi kwenye hiyo processing. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta hizo program ambazo ulizorun zinaweza zikawa stuck. Hii inaweza ikatokea. Kuna wakati mwingine unaweza ukawasha kompyuta yako, baada ya kuwasha kompyuta yako kuna program ambayo tayari ilishakuwa imestuck, ime counter error, labda ime corrupt kitu fulani. Sasa inapokuwa ina corrupt, mwisho wa siku ile process au CPU inakuwa inafanyia kazi ile program ambayo tayari ilishakuwa imeicorrupt. Sasa ikiwa inafanyiwa kazi kwa kishindo kikubwa, halafu wewe mwisho wa siku unaenda tena kuifanyia tena au kuifungua tena process tena nyingine ili kusudi uweze kufanya haya mambo yako. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta hiyo process ambayo ulikuwa umeifungua itasubiri mpaka ile ambayo ilikuwa ina error yake imecorrupt ifanyiwe kwanza kazi, ishughulikiwe, kwa sababu kuna background kama nilivyosema pale awali inafanyika bila sisi kuziona. Kwa hiyo unapokuwa una run programs zikawa nyingi sana, basi kuna baadhi ya program zinachukua nguvu kubwa sana kwenye processor kufanyiwa kazi, yani ianze yeye kutangulia kabla hizo zingine. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unavyoiwasha tu kompyuta yako, kuna baadhi ya program inaanza kukimbilia kufanyiwa kazi kwenye processor kabla ya hizo zingine kufanyiwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unajikuta nimewasha tu kompyuta yangu, alafu nikifungua program nyingine inachelewa. Sasa how? Kwa nini imechelewa hiyo program? Kwa sababu kuna program ambayo mwanzo ulivyokuwa umeinstall, kuna program ambayo inaanza kutangulia mapema zaidi kwenye processor kufanyiwa kazi kabla ya hiyo program. Kwa hiyo processor anaanza kushughulikia ile program ambayo ilianza kutangulia awali kabla hiyo yako. Kwa hiyo hata speed, hata binadamu wa kawaida akishaanza kuwahi mmoja fulani, japokuwa tunajua kwamba kuna algorithm za processor zinafanyika, lakini hiyo issue wakati mwingine inaweza ikatokea ni kwamba yule wa kwanza basi ataanza kwanza kushughulikiwa, alafu huyu mwingine atafuata kwanza. Kwa hiyo hata kama unampeleka, lakini mwisho wa siku unajikuta huyu mwingine anaendelea kusubiria kwanza. Kwa hiyo hii nayo inaweza ikawa changamoto. Sasa hii inaweza kusema kwamba nini cha kufanya ili kusudi niweze kuziondoa zile program ambazo zinazowahi kukimbilia kufanyiwa kazi kwenye processor. Huenda labda zilikuwa mwanzo hazijakamilika au hazijafanya nini, na ndio maana zimeanza kutangulia kwenye processor ili kusudi ziweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo zikianza kutanguliwa, mwisho wa siku zinazuia na hizo program zingine. Kwa hiyo unajikuta speed yake kompyuta yako itakuwa iko slow. Kwa hiyo kama unatumia window, mimi ni base zaidi kwenye window, nafikiri Mac hapa imeandikwa, utafanya. Kama unatumia window ili kusudi kuzuia zile program ambazo zinataka kutangulia au wengi zinatangulia, basi unavyoiwasha tu kompyuta yako unaweza ukabonyeza control alafu alt pamoja na delete zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo itafungua task manager. Ikifungua task manager, basi utaenda ku close au ku end up ile program ambayo ina run kwa wakati huo. Kwa hiyo ukishaitoa ile program, ile background yake ya program, kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unaweza ukabaki na ile program ambayo sasa unaweza ukaitumia. Kwa hiyo hiyo nini inaweza kawa ni solution kuzi close zile program ambazo zinaweza zikatangulia wakati huu zina run. Lakini sababu ya nne naweza nikasema ni hard disk, memory ya hard disk kujaa. Kuna wakati mwingine tunatumia sana kompyuta zetu. Kuna wale ambao wanaingiza movie au kwa matumizi mengi zaidi ya kompyuta, unajikuta hard disk yake uwezo wake sio mkubwa sana, lakini amejaza mavitu kibao mpaka wekundu umefika. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye anaendelea tu kutumia. Kuna warning, ukishaona saini ya nyekundu manake tayari hard disk yako umeshatumia zaidi ya asilimia 85. Kwa hiyo ikishazidi zaidi ndani kuna kitu fulani tunakiita visual memory. Sasa hiyo visual memory inakuwa inasaidia hard disk yako au storage yako kufanya majukumu ya kazi mbalimbali. Unapokuwa una send au unatuma kitu fulani, au unapokuwa una download kitu fulani, au kitu chochote unachofanya kwenye hard disk, basi inatumika pale visual memory ili kusudi kumaliza hiyo action yako. Sasa visual memory ina tabia ya kujihifadhi sehemu fulani ambayo wewe hutakiwi kuitumia. Sasa endapo kama unataka kuitumia mpaka kile ambacho kidogo kilichobaki, unaweza ukaua hard disk yako, au unajikuta kompyuta kabla hata hard disk yako ikafa, kompyuta inaweza ikawa very slow. Kwa nini? Kwa sababu umeanza kuilenga na visual memory, na visual memory ni ya muhimu sana, ambayo ndio inafanya kazi mbalimbali kwenye hard disk yako, performance mbalimbali kwenye memory inakuwa inafanyika kwenye issue ya visual memory. Kwa hiyo visual memory lazima ibaki kwenye hard disk yako. Kwa hiyo unapokuwa unaitumia hard disk yako utakiwi mpaka uifike nyekundu au utakiwi kumaliza percentage fulani. Kwa hiyo angalau ifike kwenye 50 ngapi? Usiendeleze. Unajikuta kwenye kompyuta nyingi sana za watu ukifungua kwenye partition za hard disk, na hii tunalenga zaidi kwenye partition C. Partition C kwa sababu ndo inabeba window na mafaili yote ya window ndo yako kule, performance yote, booting, kila kitu ziko kule. Kwa hiyo hapa tunalenga zaidi kwenye partition C. Ni bora iende kwenye partition zingine huko, lakini tunalenga zaidi kwenye partition C. Kwa hiyo unajikuta mtu anaendelea kutumia kompyuta yake partition C, ukiangalia iko full kabisa, yani imejaa. Na wakati mwingine tunakosea kupiga window, unajikuta kwenye partition C anaweka storage ndogo zaidi, lakini huku sehemu nyingine anaweka kubwa kubwa, lakini wakati huu ajui kwamba anayempelekea kutumia kompyuta hii ni mtu wa namna gani, ajui kutumia kompyuta vizuri huyo mtu, wala ajui vizuri hiyo kompyuta, alafu unamwekea partition C ndogo zaidi. Sasa ukimwekea C ndogo zaidi, huyu ambaye anatumia kompyuta unajikuta vitu vyake vingi kwenye storage anahifadhi kwenye desktop. Na ndio maana watu wengi sana ambao wanaotumia kompyuta ambao sio wazuri sana, kwenye desktop vimejaa mafaili mengi zaidi kama uchafu, kwa sababu kila kitu unajikuta ana save pale. Sijajua labda ili kuona kwa urahisi au la, kila kitu ana save pale. Kwa hiyo kama kila kitu ana save pale, kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta ile storage ya hard disk ya partition C inakuwa inaendelea kuendelea kupungua, kwa sababu kwenye desktop, kwenye file, sio music, sijui document zote zinategemea kwenye partition yako C. Kwa hiyo unajikuta kama umemwekea ndogo, labda mpaka umwelekeze kwamba kila kitu ambacho unachokifanya kwenye storage document zako hebu weka kwenye hiyo D au sijui kwenye partition fulani, lakini usiweke. Lakini mwingine ampi maelekezo. Kwa hiyo unajikuta mtu akienda kutumia kompyuta yake anaendelea zaidi kuitumia ile partition C zaidi, ile nyingine imekaa tu. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta mpaka anaendelea kutumia na kutumia ile partition. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kompyuta inaweza ikawa iko speed yake slow. Kwa nini? Kwa sababu inaenda kuelekea kwenye visual memory. Visual memory kama tulivyosema hiyo kazi yake. Sasa hiyo tunasema 50% zaidi unaweza ukapunguza speed ya processor kama utaijaza zaidi ya hard disk bila kuangalia vitu kama hivyo. Sasa nini cha kufanya ili kusudi kutatua ili tatizo, ili kompyuta yako iwe iko faster? Kama una tatizo hili, hard disk yako imejaa na imesababisha kompyuta yako iwe slow. Kwa hiyo nini cha kufanya? Basi unashauriwa Uende kwenye local disk C kama nilivyosema. Nenda kwenye local disk C alafu angalia kwenye property uone pale imebakia asilimia ngapi. Nimesema kwamba angalia isizidi zaidi ya 80. Kwa hiyo ikizidi zaidi ya asilimia 80 maanake tayari ndo maana imesababisha ikawa slow. Au ukiona mpaka nyekundu kabisa, na ndo maana ikasababisha ikawa kompyuta yako slow. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna njia nyingi ambazo tunaweza tukafanya ili kusudi tuipunguze hiyo storage ya hard disk. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye storage zako, kama kuna movie, kama umeweka vitu fulani, kama umeweka mazagazaga fulani ambayo huyahitaji tena kwa wakati huu kuitumia au ndo yana shida, basi unaweza ukayafuta. Lakini vile vile unaweza ukawa na external hard disk ukahamisha baadhi ya vitu kutoka kwenye hard disk ukapunguzia mzigo. Kwa hiyo unapopunguzia mzigo, ikirudi tena kama awali, storage ikiwa ndogo, basi maisha yanaweza kaenda na speed inaweza kaongezeka kama kawaida. Lakini vile vile kuna process zingine ambazo zinaweza kufanyika kwenye issue ya maintenance kama defragmentation. Nafikiri mbele tutaenda kuelezea vizuri zaidi, ila kwa hapa tuendelee kwanza na stage nyingine kama tulivyosema kwamba kuna hatua ya kwanza tuelezee kidogo kama maana kuna watu wengine bado hawatojua. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba unaweza ukaenda kwenye storage yako ukahamisha baadhi ya movie au ukahamisha baadhi ya, hebu chagua vile ambavyo vina MB kubwa, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu unamwambia hebu punguza storage, hamisha baadhi ya vitu peleka sehemu fulani, ili kusudi hiyo C ibakie iwe free, huo wekundu uondoke kabisa. Unajikuta mtu anaenda kuhamisha vifaili vidogo vidogo kwa sababu hana elimu ya kompyuta. Basi tunashauri ni kwamba hamisha zile movie au hamisha zile faili ambazo zina MB au zina GB kubwa, zimechukua space kubwa, ndo zihamishe hizo. Alafu zile ambazo zina space ndogo basi unaweza ukaziacha. Au wakati mwingine unaweza kwenda kwenye recycle bin. Nenda kwenye recycle bin, kitunza uchafu tunakiita. Nenda kule, futa vyote vilivyopo kwenye recycle bin, kwa sababu vitu ambavyo vinavyobaki kwenye recycle bin ndo vitu ambavyo C partition yako C vile vile ana manage hivyo vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta vile vile unavyofuta kwenye partition C kibaki iwe plain, manake umempunguzia mzigo vile vile partition yako C, sababu vyote vipo kwenye window, kwa hiyo na C inahusika vile vile. Lakini vile vile unaweza ukarani disk cleanup. Kuna process pale kwenye, ukienda kwenye control panel unaweza ukasearch pale, unaweza ukaweka hata disk cleanup, ukaandika disk cleanup ikaja pale, au vile vile ukafanya disk defragmentation. Hiyo ni issue ya maintenance. Kwa hiyo unaweza ukafanya disk defragmentation ukapangilia vitu vyako vizuri kwenye hard disk. Tukisema disk defragmentation maanake ni kwamba kuna wakati mwingine mtu hard disk yake inaweza ikajipanga vitu vibaya vibaya. Ni sawa sawa kama una kabati la nguo pale nyumbani, unajikuta unatupia tupia vitu ovyo ovyo. Unapokuwa unatupia vitu ovyo ovyo kwenye kabati linaweza likajaa mapema zaidi wakati nguo zilizopo ni ndogo. Kwa hiyo unajikuta kwa sababu mpangilio wake ni mbaya, kwa hiyo unajikuta kabati linaonekana liko full, kumbe hakuna. Ungezipanga vizuri lingetosha na sehemu nyingine ingeendelea kubaki. Kwa hiyo hata kwenye hard disk inatokea kwa sababu na yenyewe ni storage. Kwa hiyo tukifanya disk defragmentation manake utaweza kupangilia vizuri. Kwa hiyo itakuwa inapangilia vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kuna baadhi ya storage unaiona imebakia. Hiyo ni issue ya maintenance. Kwa hiyo kwa msaada zaidi unaweza kuwasiliana na sisi ili tukakusaidia kama umeshindwa kitu kama hicho. Mimi niseme asante mpaka kufikia hapa. Kama umependa darasa letu hususan kwenye Ajakai ICT Company kwenye masomo yetu haya ya kompyuta, basi unaweza ukasubscribe ili kusudi uendelee kupata vipindi vipindi na vipindi zaidi. Lakini somo letu bado linaendelea, kwa hiyo kuna part 1 mpaka part 3. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe ili kusudi upate tena somo linaloendelea kutoka hapa leo tulikoishia. Kwa hiyo ziko sababu 14 kama nilivyosema. Kwa hiyo ili kusudi kupata mwendelezo wa hiyo haya mafunzo, unaweza ukasubscribe ili tukiupload tena ili funzo basi ulipate kwa urahisi zaidi, au unaweza ukatembelea kwenye hiyo chaneli yetu ili uendelee kupata mwendelezo wa hilo zaidi. Asante.
Sisi ili tukakusaidia kama umeshindwa kitu kama hicho.